Ni mwakilishi wako au alifika kujiwakilisha mwenyewe bungeni? Au jameni, huu ni utukutu bungeni? Lakini kwa vile ameziba uso na miwani meusi na mapambo yanayotafsiriwa na wengi kuwa ya kiki, wacha kwanza tukujuze ni nani. Huyu ni Gideon Mike Mbuvi alimaarufu Sonko. Aliingiza ujana wa kisasa bungeni na kuduaza wazee.
Earrings and a skirt would be in order for him.
Ni mienendo iliyotiliwa shaka. Katika maisha ya kisasa, mavazi ya aina hii huzua dhana za aina yake na yanahusishwa na watu wasiokuwa na maadili mema.
Ina maana kabisa kwamba mwanaume yeyote ambaye amevaa minai, Mheshimiwa Spika, na ndugu zangu hapa atakubaliana nami na dada zangu kwamba inamaanisha jambo fulani ya mwanaume ambao sio tabia safi.
Na licha ya hayo, kuna wale walionekana kumuunga mkono Martha Karua ambaye ni mbunge wa chama chake. Kinyume na matarajio ya wengi, alikuwa upande wa Sonko, sawia na wale wanaojiita vijana.
Our male children, and I'm talking in plural, are sometimes coming home with lines plaited on their heads. And that doesn't mean they are deviants in any way.
Tabia za Sonko ni kwamba ni mtu mrembeka ambaye anavaa ngongoli, ambaye anavaa vipuli, ambaye ana suti ambaye imenyooka, na ndio tabia zake hii.
Ni mjadala uliodumu dakika kadhaa hivi, lakini swala kuu hapa, mbona mbunge mmoja tu kutokana na utovu wa nidhamu bungeni alionekana kupoteza wasaa mwingi akijadiliwa, huku kukiwa na maswala muhimu nchini? Kuna lile swala la eneo la Mandera, vile vile kuna lile swala la baa la njaa maeneo kadhaa humu nchini, na huenda hata eneo bunge lake linakabiliwa na matatizo aina yake. Je, alikuwa tu akitafuta kupewa muda na wanahabari au na bunge, muda ambao amepewa? Au tuseme baada ya kashfa ya madai ya ulaghai, kashfa moja baada nyingine, madai ya madawa ya kulevya, madai ya kutoka gerezani na vile vile madai ya ulaghai yamempelekea yeye kubadili au kuficha uso wake?
And under the circumstances, the Honorable Mbuvi, you will remain out of the house until such time that you dress properly. Can you go out of the house and come back when you are dressed properly?
Tizama alipovua mapambo haya na kisha baadaye kuzunguka tu upande wa nyuma wa spika na kurejea bungeni tena. Purity Mwambia, KTN Leo.